Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa tunayopenda kufikishia mezani leo ni kuhusiana na kile ambacho kilijiri kunako dimba la Addis Ababa Stadium, uwanja ulioko pale Ethiopia. Mchezo ulikuwa ukipigwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, raundi ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu ambazo zilikuwa zimekutana ni CBE Commercial Bank of Ethiopia dhidi ya Da Young African, au unaweza kuita Yanga. Mchezo uliomalizika kwa Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1 katika nchi ya ugeni ya Ethiopia, huku mchezo wa marudiano ukitarajiwa kupigwa katika nchi ya Tanzania wiki inayofuata. Mchezo huo goli liliweza kufungwa kunako dakika 45 ya mchezo kupitia mchezaji anayefahamika kwa jina la Prince Dube Mpumelelo, ambaye alipokea pasi safi kutoka kwa Stephane Aziz Ki na kuweza kuukwamisha mpira katika nyavu. Na ikumbukwe kwamba kikosi cha kwanza cha Miguel Gamondi ambacho kilianza katika mchezo huo: Djigui Diarra Skin Protector, Chadrack Boka, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Bacca, unaweza kumuita Baka, Khalid Aucho the Tank, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, Prince Dube, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Hicho ndio kikosi cha kwanza cha Miguel Gamondi ambacho kilianza katika dimba la Addis Ababa Stadium, uwanja ulioko pale Ethiopia, na Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1 ugenini. Sasa mara baada ya mchezo huo kumalizika, watu wengi wameweza kuzungumza mengi kuhusiana na matokeo hayo, ambao walitarajia Yanga huenda ingeshinda magoli mengi, lakini imefanikiwa kupata goli 1 ugenini ambao ni goli muhimu kweli kweli. Haji Sunday Manara naye aliweza kufunguka katika moja ya mitandao yake ya kijamii akielezea matokeo hayo ambayo Yanga wameyapata, akisema hivi: Alhamdulillah, kwa maana ya kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu. Kisha akaongeza kwa maneno yafuatayo: mwanzo mzuri na ongeleni wote. Lakini baadaye alisema ya kuwa mara alipokutana na Mheshimiwa Freeman Mbowe alipomuuliza, aliandika hivi katika mitandao yake ya kijamii: uliuliza mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ambaye ni shabiki kindakindaki wa Yanga, Waabeshi tuliwafungaje goli 1 jana? Mbowe alikuwa akimuuliza ndugu Haji Sunday Manara walipokuwa wamekutana kwenye shughuli. Nikamjibu bahati ilikuwa upande wetu, lakini weekend ijayo pale Zanzibar zile zote tulizokosa jana zitajaa nyavuni inshallah. Kwa maana ya kwamba Yanga ni kweli jana walipoteza nafasi nyingi, lakini anasema kwamba katika mchezo unaofuata magoli yote walioyakosa katika uwanja wa Amani New Complex, basi magoli yote yale yatazaa matunda. Ni kwenye harusi ya mtoto wa mfanyabiashara maarufu nchini Vincent Laswai iliyofanyika jana hapo Moshi Kilimanjaro na kuhudhuriwa na mamia ya watu wakiwemo wafanyabiashara wenzie, viongozi wa kisiasa na taasisi kubwa za ndani ya nje ya nchi. Ndipo Mheshimiwa Mbowe alipomuuliza ndugu Haji Sunday Manara na kumwambia kwamba katika mechi ya marudiano katika uwanja wa New Amaan Complex Yanga itafanya makubwa na Watanzania wengi watafurahi, hususan mashabiki wa Yanga kindakindaki ambao wanatarajia kuona mwendelezo wa 5G au magoli 5 na kuendelea Yanga inapokuwa ikipata nafasi na kuweza kutundika magoli hayo, na uwezo huo wanayo kwa sababu wana wachezaji wa namna ya kufanya hivyo. Bwana, wewe kama ni shabiki wa Yanga, taarifa hizi umezipokea vipi? Shuka hapo neno kutoa maoni, toa maoni yako kisha takuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.